Nikukaribishe rafiki yangu kwenye madhabahu haya ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Mungu amenipa neema tujifunze, na leo tuna topic inasema safari ya kutembea karibu sana na Mungu wako ina ishara hizi, lazima usizipuuze. Kama unahitaji kutembea katika safari ya kumpendeza Mungu, kumbuka ukisoma kitabu cha Yohana 14:6 anakwambia Yesu Kristo ndo njia, kweli na uzima. Lakini pia ukisoma mstari kuanzia wa 15 mpaka 27 anakwambia hatotuacha yatima Bwana Yesu, bali atatuachia mfariji na msaidizi Roho Mtakatifu ambaye atatufundisha yote na kutukumbusha yote. Lakini yupo Baba mbinguni ambaye kwa jinsi hii aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye Yesu Kristo, au akalitoa neno lake likavaa mwili likaja kwetu, ili kupitia yeye tuwe na uzima, ili kupitia yeye tupate ukombozi, ili kupitia yeye tupate Roho Mtakatifu, ili kupitia yeye tuanze kutembea katika uhakika wa ile safari ya maisha hapa duniani. Kwa hiyo katika safari yako ya kutembea na Mungu, jitahidi haya mambo usiyapuuze. Jambo la kwanza ni utakatifu, yaani pambana hata kwa kutoa damu uwe mtakatifu. Nikiwa na maana gani? Hutokuja kumshinda shetani kama bado unaishi maisha ya dhambi. Na asilimia 99 wengi hapa duniani hatuna ushindi kwa shetani ni kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo uwe mtumishi usiwe mtumishi, lazima upigane, lazima upambane. Na katika kupambana ni lazima tumsihi Roho Mtakatifu atusaidie, lakini pia tuwe na nia ya dhati kuamua kuacha yale maisha ya dhambi. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6 anakuambia tukiteka nyara fikra na mawazo yetu yakapata kumtii Bwana Yesu Kristo, na tukapatiliza maasi yote na tukaamini katika yeye na tukaangusha elimu yoyote iliyo kinyume na elimu ya Mungu, hapo tunaweza kuanza kuokoka na tunaanza kutembea katika misingi ya kimungu. Kwa hiyo basi safari yako ya maisha, cha kwanza jifunze kuwa utakatifu. Maandiko anasema na anayeliitia jina la Bwana lazima auache uovu, lakini pia maandiko anasema nasi tutakuwa watakatifu maana yeye pia ni mtakatifu. Lakini pia Yohana wa kwanza ile sura ya 5 mstari ule wa 18 anakwambia ana asiyetenda dhambi mwovu hawezi akamgusa, kwa sababu mwovu ametenda dhambi na anatenda dhambi na anahitaji watu wanaotenda dhambi. Kwa tusipotenda dhambi ina maana yule mwovu hatugusi, lakini tukitenda dhambi ina maana mwovu yule anatugusa na tunakuwa ni mali yake, na mwisho wa mwisho atatutesa. Lakini cha pili ni kuokoka na kujazwa Roho Mtakatifu. Jitahidi kama hujaokoka, haya ya kusema bana, mimi nipo ni dini fulani, kwa hiyo nipo kwenye Ukristo kwa ajili ya miujiza, nipo kwenye kanisa fulani, alafu hubadiliki, hauokoki, haya hayatakusaidia. Mwisho wa mwisho hakuna utakachokuwa umefanya, kwa sababu hapa duniani tunasafiri, ni lazima umjue Mungu wa kweli. Kama umemkimbilia kwa ajili ya msaada, basi jua huyo ataweza kukusaidia na kukuokoa. Ni vizuri sasa uamue kuvua magamba yako yote. Kama wewe ulikuwa ni Muislamu, kama ulikuwa ni Mbudha, Mhindu, basi amua kumgeukia kabisa, kwa sababu ndo Mungu pekee wa kweli na ni Mungu halisi. Lakini kitu cha tatu, kuwa na maarifa ya kimungu makubwa. Hosea 4:6 maandiko anasema watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Na kwa sababu umeyakataa maarifa yangu, na mimi nitakukataa usiwe kuhani wangu, na nitakukataa na watoto wako nitawakataa. Maarifa ya kimungu yanapatikana wapi? Kwenye Biblia. Wengi tunawasikiliza watumishi, lakini asilimia 99 ya watumishi kwa kizazi hiki, wengi wanahubiri kulingana na mapenzi yao na faida zao. Kwa hiyo kuna vitu vingi hatutoweza kuvijua na siri za Mungu. Kwa hiyo jambo la kuwa na maarifa ya kimungu ni jambo ambalo halina badala yake katika safari ya kumtumikia Mungu na kuhitaji kutembea karibu sana na Mungu wa mbinguni. Na ukisoma maandiko anasema wale Wayahudi waliomwamini Yesu aliwaambia, mkikaa kwenye mafundisho yangu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru.
Lakini kitu cha nne, lazima ujitahidi kusoma neno sana, kuomba sana, kuomba katika kunena kwa lugha, lakini pia kusimamia maandiko matakatifu. Lakini jitahidi kufunga kadiri Roho atakavyokuongoza, lakini pia na kukesha. Jitahidi katika jambo hilo, na kadri utakavyowezeshwa na Roho Mtakatifu, baadaye utazoea na maisha yataanza kuwa mazuri. Lakini tano, msaada kwa wahitaji. Kusoma kitabu cha Yakobo 1:27, maandiko yanasema dini safi sio nataka ni kwenda kuwasaidia wahitaji na kujitenga na dunia. Lakini kitu cha sita ni rehema, toba na msamaha. Jifunze kusamehe, jifunze kuomba msamaha, jifunze kutubu dhambi zako na kuziacha. Hosea 4:6, amini, ukisoma kile kitabu cha Mithali sura ya 28 mstari wa 13 anakuambia afichaye dhambi zake hatofanikiwa, anayeziungama na kuziacha atapata rehema. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 6:14 mpaka 15 anakuambia tukiwasamehe wao makosa yao na sisi Baba atatusamehe, tusipofanya hivyo na sisi Baba hatotusamehe. Lakini mwisho kabisa, jifunze kujitenga na watu, vitu visivyo sahihi, ukizingatia kile Mungu anachokuonya kupitia ndoto, maono, sauti, ishara mbalimbali, lakini pia na katika hatia unayoipata ndani yako pale Roho Mtakatifu anapokuonya au anapokuongoza au anapokufundisha kitu fulani kwenye maisha yako. Kumbuka safari ya hapa duniani tunamhitaji Roho. Sasa tunahitaji Roho wa Mungu atusaidie. Kumbuka zipo roho nyingi zinaweza kutoa mashauri mengi duniani, lakini tusipokubali kuongozwa na Roho wa Mungu, mwisho wa mwisho kitakuwa ni kilio na kusaga meno. Wengi ambao waliongozwa na wanadamu leo wanajuta. Wale wanadamu waliowaamini leo ndo wamegeuka ni mwiba mkubwa wa maisha ya watu wale. Wale walioongozwa na roho chafu au nafsi zao leo wametumbukia kwenye giza totoro na hawana wa kuwasaidia, na wameingia kwenye vifungo visivyoweza kuvunjika, ni mpaka msaada wa Mungu. Kwa hiyo leo amua kutoka kwenye giza na kuanza kutembea katika safari yenye kumpendeza Mungu, kama unahitaji kuishi maisha yenye matokeo na kuwa mtu mwenye matokeo hapa duniani na maisha baada ya hapa duniani. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.